Muda mrefu sana.
Rekodi, rekodi. Mambo kwa ushahidi.
MC Pilipili kuna vitu ambavyo tunafanana. Yeye ni mwalimu na mimi ni mwalimu. Lakini wewe shahada yako ya miaka 3, ya kwangu ya miaka 4, ndio tofauti yetu hiyo. Alafu mimi nilikutangulia zaidi. Lakini MC Pilipili tumefahamiana muda mrefu kwa sababu leo mnavyoona niliona juzi tuzo za comedy na shughuli kubwa sana ya comedy pale Dar es Salaam. Lakini nataka kusema wazi kabisa kwamba kama sio MC Pilipili kuanza kuweka msingi wa stand up comedy Tanzania, leo tusingekuwa na vijana wote wale ambao mmeona juzi wanachukua pale tuzo. Stand up comedy Tanzania, yani aliye introduce stand up comedy Tanzania ni Pilipili. Na tulikuwa tunakutana, tunapanga mipango, tunahamia pale Kebis Hotel, tunaenda maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, Arusha pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo MC Pilipili mimi nimetoka naye mbali sana. Ninajua hustle zake na najua namna ambavyo amesaidia vijana wengi sana wa Kitanzania kuwa katika hii sekta. Mimi nasema my young brother, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana, na sisi watu wa Shinyanga tunakwambia hapa ni nyumbani. Mimi ndugu yako niko hapa nyumbani, tuendelee kushikamana. Asante sana.
Asante sana, tuongeze makofi na mengine mengi sana. Jamani, asante sana mheshimiwa kwa kuhusu. Naomba tumpige makofi mengine mengi sana mheshimiwa. Lakini wakati mheshimiwa amemaliza, leo hii tuna furaha kwa sababu najua stand up comedy kwa mara ya kwanza inafanyika Shinyanga toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961. Hey, JJ, jambo sio dogo. Na ndio maana.